Mazoezi haya mawili, zoezi la Loliondo na zoezi la Ngorongoro, ni mazoezi mawili tofauti, na mazoezi yote mawili hakuna uhamishaji wa wananchi kwa ulazima. Loliondo hakuna wananchi wanaohamishwa. Nimeeleza kwamba kinachofanyika Loliondo ni uwekaji wa mipaka katika eneo la kilomita za mraba 1500 ambazo zinahifadhiwa kwa maslahi ya nchi hii, ikiwemo watu wa Loliondo kama vyanzo vya maji, kama maeneo ya mazalia ya wanyamapori na maeneo ya mtawanyiko, kama maeneo ya ushoroba, ambao mwisho wa siku kama tunahifadhi maeneo yale kwa vyovyote vile, hata wananchi ambao wameachiwa eneo lile la kilomita za mraba 2500 watanufaika nalo, kwa sababu wananchi wale watahitaji maji, maji ambavyo vyanzo vyake ni hivi ambavyo tunaenda kuvihifadhi. Maeneo haya hayahusishi kwa namna yoyote ile wananchi kuondolewa kwa nguvu. Wananchi wanaotoka kwa hiari katika hifadhi ya Ngorongoro wametengewa maeneo ambayo yameendelezwa, maeneo ambayo yana huduma zote za msingi kukidhi matakwa ya kibinadamu. Na kwa misingi hiyo mazoezi haya hayaendi kinyume na haki za kibinadamu. Naomba nisisitize, maeneo haya hayaendi kinyume na misingi ya haki za binadamu. Mazoezi haya yamelenga kusaidia wananchi. Mazoezi haya yamelenga kusaidia Watanzania. Mazoezi haya ni maamuzi ya Watanzania kwa manufaa ya Watanzania wa sasa na wale wanaokuja. Lakini kwa kuwa maeneo haya yana umuhimu kimataifa vile vile, maeneo haya yataendelea kuwa na umuhimu katika ngazi ya kimataifa vile vile. Ngorongoro na Loliondo ni maeneo ambayo yamehifadhiwa kisheria, tofauti na upotoshaji ambao unaendelea. Ni vizuri tuelewe kwamba serikali imeamua kuondoa sehemu ya eneo lililohifadhiwa kuwaachia wananchi, na ikabaki na sehemu ndogo sana kwa maslahi mapana ya nchi yetu na duniani kwa ujumla. Zoezi la Ngorongoro, narudia tena, ni zoezi la hiari na litaendelea kuwa la hiari, na mazingira mazuri yameendelea kuwekwa na yataendelea kuwekwa kadiri wananchi watakavyokuwa wanajitokeza kuhamia katika eneo la Handeni na baadaye Kitwai katika mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara kwa maana hiyo. Kwa maamuzi haya kama nilivyosema ni maamuzi ya kitaifa na ni maamuzi ambayo yana maana kubwa kwetu kama nchi. Kwa hiyo ni vizuri sasa sisi kama wadau muhimu sana katika masuala haya tukayasemee kwa lengo la kutaka kuwaelimisha wenzetu ambao wanaleta upotoshaji kwamba kinachofanyika sicho ambacho wanakisema. Mazoezi mawili haya ni tofauti na hakuna mtu anayehamishwa kwa nguvu katika maeneo haya. Zoezi la Ngorongoro ni la hiari, zoezi la Loliondo ni tofauti na zoezi la Ngorongoro.